Umaarufu wako umekujaje mtandaoni?
Sijui, labda kwa sababu ya kupendwa tu na kila mtu. Unajua mimi ni mtu wa kila mtu. Mtu akinikorofisha ndo nakuwa tofauti naye, lakini mimi mtu wa kila mtu.
Okay, tofauti na udansa. Kazi gani nyingine mjini na kuingizia kipato?
Biashara.
Biashara gani? Tunataka tuzijue.
Nauza deodorant. Biashara kubwa nauza deodorant. Lakini new hivi karibuni nataka nifungue biashara nyingine.
Au ni
So unajua macho ya watu husda.
usda. Okay. Umekuwa karibu na sana na familia kina Esma. We Esma, yani urafiki wako ulianzaje? Anzaje?
Esma muda mrefu saizi naifika hata miaka 10. 10 kama si 10, 8 hivyo.
Mlikutana wapi?
Basi tu mapenzi muda mrefu kwenye mitandao.
Kwenye mtandao. Lakini ni rafiki yako sana.
Yani zaidi ya rafiki.
Kama wewe uko karibu na familia kina Esma, yani hata Diamond leo aseme nichagulie mwanamke wa kuoa, utamchagulia nani?
Ndugu yangu mimi hiyo mtihani tena
Yani kwa kile ambacho unahisi kwamba wewe unatamani.
apate tu, namuombea apate msichana mzuri mwenye mapenzi ya kweli na yeye basi, ambaye atapenda watoto zake, sio jina lake.
Basi. Sasa sawa, sio jina, lakini unatamani nani?
Yoyote atakayekuja alhamdulillah, ili mradi tu katimiza nguzo za Kiislamu.
Yoyote. Hauna ukopo wa shemeji ukishari. Hautakanyaga.
Hapana, mimi yoyote namuombea kheri, mradi tu apate msichana mwenye kujielewa na mwenye utimamu kidogo.
Kwa hiyo unavyoitwa Yuda unajisikia?
Burudani kabisa, marigi.
Wewe na rafiki yako Esma wote mnaitwa Mayuda.
International sisi.
Imekujaje Yuda?
Kwanza mimi mtu sasa mimi siongee naye unajua. Siongee naye.
Huyo alioitwa Yuda ni nani?
Siongee naye. Esma.
Ongea naye.
Siongee naye.
Si rafiki yako?
Ya size na ina siku kama ngapi? Ila watu, yani hii ndio exclusive, siongee na Esma.
Kwa nini ongei naye?
Basi tu.
Wakati kuna wiki iliyopita niliona umeposti picha, yani wewe mko na furaha sana. Kwa nini?
Kuna vitu fulani fulani vimetokea hapa katikati.
Kama vipi kidogo tu dokta.
Asili yetu siwezi kuongelea kwa sababu ni issue ambayo ipo ndani kabisa, unajua.
Kwa mara nyingi watu wanakufahamu sana kwa ajili ya hiyo unachamba sana. Yaani katika watu wanaochamba kwa akili, wewe nakuelewa, hata mwenyewe pia nakuelewa. Yaani wewe ile kuchamba haugombani na mastaa, yani wengine yani kwa kwanza kabisa mtu anakuwa anakukaushia nini zile.
Alafu mimi sichambi ile, unajua nikwambie kitu, tofauti ya kuchamba na kusema ukweli. Wanaochamba mambo ya kizama tushafanyaga sana huko nyuma. Yaani wale wageni wa Instagram ndo wanachamba. Sasa hivi kinachotakiwa mtu anatakiwa kusema ukweli. Umeelewa eh? Ehe. Alafu kuhusu swala la huyu fulani eti nimemuongelea kununa, hapana. Mimi nasema ukweli. Ndio maana hata nikikutana nao naongea nao vizuri, tunapiga story, anaisha, maisha yanaendelea.
Ile picha ya Irene Uwoya hukuiona?
Picha lini wewe?
Alisema ameipiga beach watu wakaikaleta noma.
Nimeiona.
Wewe uliichukuliaje?
Nzuri ya kawaida. Ni nzuri sana.
Ni kawaida kabisa ile.
Si yuko bichi ndio maumbile yake jamani, nyama nyama zile, mtoto kaliwa.
Kwa nini ileta shida? Kwa nini ileta shida? Kwa nini ileta shida kwenye mitandao ya kijamii?
Sisi wa shamba. Angekuwa kimbaumbao tungesema kimbaumbao. Mifupa mitupu umetukalia wazi. Kajaliwa tena pia nongwa. Mume wake kama kamridhia, mke wangu piga. Si vitu vya kawaida, mnataka nini apige nani Beyonce au nini? Sasa bila kupiga vile wangepata wapi cha kuongelea? Picha ya kawaida tu bwana. Kama mtu anakuambia nilikuwa na mama mkwe wangu, basi achilia mbali mme. Alikuwa na mama mkwe wake ufukweni. Kwa hiyo mama mkwe wake sange, hizo picha mbaya bwana kimaadili sijui nini. Sasa mbona mama mkwe wake kamwachia? Sisi nani tuje kumhukumu? Picha nzuri za kawaida bwana. Akipiga kina Nicki Minaj huko misifa kibao. Wabongo tumezidi unafiki. Unafiki wabongo, unafiki ndio unatukosti. Kujifanya tunajua.
Kwa nini hukumpost Irene Uwoya ile picha kuipost?
Kwa nini si post? Nimepost tena, nimepost mbili.
Uliandika caption gani?
Picha nzuri. Mimi niliwaambia wabongo wanafiki. Nilichukua tu ile picha afu ngaandika bongo wanafiki. Afu ngachukua picha Dogo Janja alomposti mke wake. Nikasifia nikasema namna hii.
Wimbo gani wa Diamond unaukubali?
Zote.
Zote.
Ila Pamela number 1 kwangu, Pamela.
Ni namba 1.
Alafu sema kwa sababu sio kwake.
Kwa nani?
Kwa Ngwaru.
Kwangwaru pia kashiriki.
Kashiriki kwa Ngwaru pia
Verse gani unaipenda kwenye Kwangwaru?
Zote mimi napenda kusikiza. Unajua napenda muziki mzuri wa kuchezeka kwa sababu mimi mwenyewe najua kucheza. Kwa hiyo napenda ile verse za kuchezeka chezeka, muziki ya kuchezeka naipenda. Nzuri. Nasibu anajua.
Alikiba
Mwanamuziki mzuri.
naye unapenda wimbo gani wake?
Katika nyimbo za Alikiba ninayoipenda Aje.
Aje.
Aje the best kuliko nyimbo zote kwangu mimi. Aje.